Tupo bado msibani na hapa tunaye msemaji ama mtu ambaye pia anahusika kwa asilimia kubwa kabisa kwenye msiba huu wa Haitham Kim. Labda brother, kwa majina, labda kwa mtu mwingine ambaye hakufahamu, labda tungependa kufahamu.
Kwa majina naitwa Benny Q Johnson. Yeah.
Okay, poleni sana kwanza kwa msiba.
Tunashukuru Mungu tushapoa.
Sawa, taarifa zimeshafahamika na najua watu wengi wanafahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na msiba. Tuzungumzie kuhusiana na utaratibu ukoje, na pamekuwa na mchanganyiko pia huu, watu wanadai kwamba msiba uko Tabata, wengine wanadai msiba uko Kiwalani kwa mama yake. Labda kama wewe msemaji wa familia, labda pengine hili mnaliangaliaje?
Unajua inapotokea jambo kama hili, msiba sio sherehe, ni kitu ambacho watu hata kisaikolojia, kiakili wanakuwa hawako sawa, sababu ni kitu ambacho kinatokea ghafla. Kwa hiyo hadi hali hii inatokea, bahati nzuri mimi nilikuwepo kuanzia kuuguza hadi umauti marehemu namfika, tulikuwa pamoja kama familia upande wa kiume na kikeni. Kwa hiyo wakati umauti umemfika ndugu yetu Haitham, tulipata kuzungumza na mzazi wetu ambaye ni baba yake Haitham. Kwa hiyo yeye alitupa option ya Boshen kama mkewe, akatuuliza mnataka mweke wapi msiba. Kwa hiyo sisi tukamuomba kwa sababu ni baba, tukamwambia tuweke nyumbani ambapo kwa kina Haitham. Baba akasema kwa sheria za kidini, akawa amesema msiba tutapeleka Aliamuli Upanga pale ambapo mwili utahifadhiwa pale na kwa ajili ya dua, ambapo kesho saa 10 tufanye maziko. Baada ya pale kila mtu kutokuwa na tanga. Kwa hiyo baada ya kufika sehemu ambayo tulikuwa tunapeleka mwili, nilipokea simu kutoka kwa naibu waziri. Kwa hiyo ikabidi mimi sina maamuzi complete kabisa ya kwenye familia. Kwa hiyo ilibidi nimfuate mzee wangu. Nikamwambia baba, kuna 1 2 3. Akasema bwana, sisi kama familia tumeamua kwamba watu watataka kumuaga au kufanya naye dua waje hapa, kila kitu tutamaliza huko. Nikamwambia tunaomba basi, kwa sababu Haitham ni mtu wa watu, Boshen ni mtu wa watu, kwa hiyo kuna simu nyingi watu wanahitaji kumpa pole Boshen. Kwa hiyo baada hapa tulikuwa tunaomba tukaweke msiba Tabata kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu na kumpa pole Boshen. Kwa hiyo kama baba alitupa go ahead zote, akasema sawa. Kwa hiyo sisi tukaorganize pale na mheshimiwa alipofika tukamweleza changamoto, wakalikava, ndo tukaja hapa mnapotuona tukaweka. Kwa hiyo sasa sijui kule walipofika kama familia, kwa sababu kama nilivyokuambia msiba muda mwingine taarifa zinachanganya. Kwa hiyo labda watu walivyokuwa wanaenda kuwapa pole wakaona wawepo pale, lakini baada ya kufika hapa vile vile tuliongea na mzee tukamweleza, yeye kistaarabu mzee hakutaka uonekane kama mkanganyiko. Kwa akatupa tu go ahead tufanye, ila tuwe na amani, tusione kama wao wamefanyaje, wamejitenga au sisi tumejitenga. Kwa hiyo akasema tufanye, kwa hiyo ndo tunafanya, lakini msiba upo huko. Kwa hiyo kama mtu ataguswa kwenda kumpa pole wazazi wa Haitham anaruhusiwa, ataguswa kuja kumpa pole Boshen anaruhusiwa. Kwa hiyo hamna tofauti yote wala hamna baya, si ni wamoja na wote tutakutana kesho makaburi ya Kisutu, tampumzisha mpendwa wetu.
Okay, sawa. Kuna hili pia la rambirambi, kuna baadhi ya wanatamani kutoa rambirambi zao kwa ajili ya kuwezesha msiba, na lakini pia tumeona baadhi ya magrupu pia yameanzishwa kwenye mitandao, watu wanashindwa kutoa rambirambi rasmi kabisa, ambaye pia anapaswa kuchukua rambirambi. Labda utaratibu ukoje?
Utaratibu nadhani wakati Haitham anaumwa, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuwapigia simu na viongozi baadhi na media baadhi. Kwa utaratibu tuliweka kwamba watu ambao wanaweza kuchangia matibabu ya Haitham watachangia kwenye namba ya Boshen. Kwa ilivyotokea msiba, utaratibu ni kwamba sisi tuliokuwa hapa, mimi ndo napokea hizo rambirambi na ndugu yangu B+ kwa watu waliofika hapa. Hatukupata wazo la kuanzisha grupu kwa sababu ya mkanganyiko. Unajua mambo ya riziki haya na pesa hizi muda mwingine. Kwa hiyo tumeweka utaratibu ambao hapa mtu atakuja atatoa rambirambi yake na atataka kumtumia Boshen, kama Boshen atamtumia, na watoto hapa ziko kwenye orodhesho. Au walioweka magrupu, you never know, mtu anachangia labda kwa mazuri. Kwa hiyo baada ya kupumzishwa mpendwa wetu, huwezi jua labda wengine wanajichanga kama kikundi, watakuja kuwakilisha kama pole. Kwa hiyo tuko kwenye jambo la heri, yote ni heri tu, ili mradi kama tunayafanya kwa uzuri, basi yoyote afanye tu kwa uzuri.
Kama anafanya kwa ubaya, kwa sababu huwezi kumjaji mtu kwa sababu katika matatizo haya. Kwa sisi wenyewe tunaona tunashukuru kama watu wanachangia, mwisho wa msiba tutajua kinachoendelea.
Labda kwa mtu ambaye pia anatamani kufika hapa nyumbani kwa Boshen na kumpa pole, kwa mawasiliano rasmi yapi? Labda wengine wanampigia pia wakati mwingine Boshen ipo katika hali ambayo pia sio nzuri, hawezi kupokea simu. Labda utaratibu wa kupokea simu, ambaye anapokea simu ni wewe mwenyewe au?
Mimi ndo napokea simu zote kwa sababu toka umauti umemfika ndugu yangu, simu za Boshen zote ninazo mimi. Na niliweka namba na nilituma namba kwa watu wengi ambao wanahitaji kufika au kupata information ya msiba wanicheki. Niliweka namba, kwa hiyo ni 0678 260 697. Ukipiga hiyo nitakuelekeza, nitakupa information zote za msiba. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante, karibuni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.